Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Na story niliyokuwepo hapa mezani ni ya kuhusu ukaribu wa Dogo Paten pamoja na Official Zuchu. Ikumbuke kwamba Zuchu ameweza kumfanikisha au ameweza kumjalia bwana, kamnyanyua kwa kiasi fulani hivi Dogo Paten, kamboost fulani hivi. Sasa kumekuwa kuna issue mbalimbali. Kwanza Dogo Paten kabla ya siku ya show aliweza kuachia audio baina yake yeye pamoja na Zuchu. Zuchu akimwahidi kwamba licha ya kwenda kufanya show, kama atahisi kwamba hana mavazi au anahitaji mavazi, basi aweze kuongea naye direct, atampa mavazi, atampa kila kitu, usafiri, kila kitu atamharamikia yeye. It's just like Zuchu hakutaka kuishia kwenye upande wa kolabo tu, kutoa kolabo ya Afande. Ameonekana kuvutiwa zaidi na Dogo Paten kuwa nayo karibu, kwa sababu ukivuta background kidogo nyuma, Zuchu aliweza kuwa on air katika moja kati ya chombo cha habari ambacho Dogo Paten alikuwa akihojiwa, na akasema kwamba Dogo Paten niliona daftari lake aliloandikia nyimbo, I say ana kichwa cha uandishi. Ikumbuka kwamba tukirudi background ya WCB kwamba ili uingie na uwe WCB member lazima uwe kwenye upande wa uandishi uko vizuri. So kuna mawili, either Zuchu aweze kufungua mlango wa lebo yake, atengeneze lebo yake kama kipindi kile Rayvanny Boy alivyokuwa na Next Level Music while bado alikuwa yuko WCB, lakini pia alikuwa na lebo yake. Pengine Zuchu huenda akafanya hivyo, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaiona story pia kuivuta kwa upande fulani, haikuishia hapo kwa Dogo Paten. Dogo Paten inasemekana kwamba kageiwa gari na Zuchu. Licha ya hivyo akaua sana siku ya show, kongole zote ziende kwake. Kitu chengine ambacho kimestaajabisha watu wengi ni kwamba Mwijaku kama kawaida yake ameingia Instagram na kuweza kumwambia Zuchu afungue gang yake, gang aifanye kuwa serious na aweze kumsaini Dogo Paten na madogo wengine ambao wanaweza, na akasema kama akiweza kufanikisha kufanya hivyo it's better akaachana na WCB akaanzisha gang yake, akaonyesha ule ukubwa wake ambao anao, na akifungua gang yake asiishie kwenye kufungua gang yake tu, aishie kuwekeza zaidi na zaidi kwa madogo kama hao. Na Mwijaku ametoa ahadi na akasema kwamba endapo Zuchu ataweza kutoka ndani ya WCB akaamua kukaa pembeni, akaamua kutengeneza gang yake mwenyewe, basi atatoa bilioni 1 kama kuwekeza na yeye katika hiyo gang, awepo moja kati ya wawekezaji wa hiyo gang. Story ya Dogo Paten na Official Zuchu ndio imekaa hivyo, lakini pia nitakusikilizisha audio ambayo ilivuja au alivujisha Dogo Paten mwenyewe, ambayo alikuwa akiongea na Official Zuchu siku kabla ya show akiwa anaahidiwa vitu mbalimbali. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea hapa hapa. Kumbuka kuna mawili, Dogo Paten aingie WCB au asainiwe katika Good People Gang. See you until the next time.
Pate ni mdogo wangu, mambo vipi? Sasa leo kuna show kama nilikwambia ile ya Kawe pale Tanganyika Packers. Sawa. Muda wangu wa kupanda mimi nikiwa namaliza session yangu, nikiwa kwenye nyumba yangu ya mwisho na kupandisha. Unatakiwa uzingatie mazingatio ya kuua kwenye hii show. Nataka ukipanda pale uue, yani sijui nikwambie vipi, tukitoka pale nataka habari iwe moja tu, wewe. Na hii ndo itakuwa safari yako inaanza. Sasa kaa na DJ wako, sijui utafanya mazoezi vipi, fanya mazoezi vizuri, tengeneza confidence yako, muombe Mwenyezi Mungu wako, na kama hauna mavazi njoo nyumbani mapema, nimeshamwambia mtu atakuletea nguo, kila kitu utakikuta hapa. Kwa hiyo relax, lakini nataka ukifika pale uue. Tukitoka pale iwe ndo safari yako, yani kwamba nyimbo imefanya vizuri, lakini pia ukawaoneshe watu kwamba mimi nina uwezo, sio kwamba nabebwa tu, lakini mimi nina uwezo. Sasa hii ndo safari yako inaanza. Ukiamua kucheza mwenyewe haya, lakini leo mimi nakupandisha, jitahidi sana urelax nini uue, ili iwe safari yako ya mwanzo. Tukutane baadaye nyumbani hapa. Ongea na kaka Kim, muwasiliane kuhusu DJ wako kufika mapema ili akutane na Tony, wapande pale mapema kukagua sound system na kila kitu.